Na kwa muda wa mwaka mmoja na nusu uliopita, familia 21 kutoka kijiji cha Mukoko, eneo bunge la Kangema, zimekuwa zikiishi katika kambi ya muda baada ya ardhi yao kutangazwa kuwa ama kutokuwa salama kwa makazi. Hali hiyo imewapatia ama imepafanya mahali walipopaita nyumbani sasa kuwa hapaendeki baada ya ripoti za kijiolojia kuonya kuwa ni hatari kubwa, huku nyufa za kina kirefu na maji chini ya ardhi yakikabiliana na maporomoko ya ardhi haswa wakati wa mvua. Wakazi hao walionekana kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka 1990, lakini hali ya ardhi hiyo inaendelea kuwa mbaya zaidi kuanzia mwaka 2018 wakati wakazi wengine walilazimishwa kujenga upya nyumba zao.
Hii nyumba ni ndogo, tuna vitu vingi tumeacha na huko kwenye maporomoko, hata ng'ombe zetu, mbuzi zetu ziko huko. Kwa hivyo tunalala hapa, tunaamka asubuhi kuteremuka kuchunga hiyo ng'ombe zetu.
Hiyo kasehemu kadogo kamebaki ndio tunakuja kuangalia kama tutapanda sukuma nini, kwa sababu hatuna pahali pengine pa kwenda, hatuna pahali pengine pa kutafuta chakula, ni hapo hapo tu.
Kule kuliporomoka. Tangu wakati hiyo hata chakula ya tumbo peke yake, kwa sababu majani chai ilibebwa, kahawa ilibebwa. Sasa tukabaki tu bure, hakuna kitu yeyote tuko nayo. Serikali yetu isikie kilio yetu, ituharakishie ikiwa na uwezekano, na tunajua serikali yetu iko na uwezo.
They were quick to do the geological survey, which now came up with a resolution that this area is not habitable for human. Now, we have been following up with the president, and last week, the CS for Lands called me and told me, inquired on this issue. Therefore, it's a very positive progress.
Kilimo cha kahawa kaunti ya Bungoma kimepigwa jeki baada ya wakulima kutoka wadi